Kwanza nitoe pole na ni show kubwa. Sisi tulikuwa tunaelekea kwenye mkutano maeneo haya na ndipo ajali hii tumekutana nayo hapa, lakini ajali inaotisha sana. Siwezi kusema idadi ya watu waliokufa ama kuumia, lakini nasema wamekufa na kuumia watu wengi sana. Ninaona watu wanajitahidi kuhangaika kuokoa na kutoa maiti na naona polisi hapa. Nafikiri mambo mengine nitayasema baada ya siku ya leo, kwa sababu kuna vitu navyo observe kama huduma na mambo kama vitu vingine nitavisema baada ya leo, lakini bado na observe na natafakari, lakini jambo baya na gumu sana.
Kwa majina naitwa Ombeni Kirusha, ni mkazi wa Ngaramtoni. Kilichotokea ni ajali. Hii ajali, na mimi nilikuwa na gari yangu ndogo, nikapisha gari kubwa iliyokuwa imebeba katapila. Inaonekana ilikuwa imefeli breki. Baada ya kufika kwenye eneo hili kulikuwa na magari matatu. Moja limetokea bypass, ilikuwa limebeba wazungu, na daladala ilikuwa imepaki pembeni, na pia kulikuwa na gari ndogo aina ya Mercedes Benz ilikuwa inapanda Ngaramtoni. Kwa hiyo ndio ikaparamia magari yote na ikasababisha vifo vya watu wengi. Ni zaidi ya watu 20, maana tulivyokuwa tunaokoa, tuliwaokoa waliokuwa na hema, tuliwapandisha kwenye gari ya kwanza ikawapeleka hospitali ya Seliani Ngaramtoni, walikuwa kama 8, lakini pia walikuwa kwenye hali mbaya sana. Waliofariki nilioshuhudia walikuwa kama 12.
Kilichotokea ni ajali ambayo imehusisha gari tatu, gari aina ya Coaster na kuna Mercedes na Hiace. Na hii gari ilikuwa imebeba excavator, imetokea huku Donyosambu, nadhani njia ya Donyosambu kama inatoka Nairobi. Lakini ukijaribu kuangalia yule jamaa alikuwa anatoa mkono nje, anawaambia watu sogeeni, sogeeni, sogeeni. Kwa hiyo watu wakawa hawajui ishara ni nini. Lakini ulipofika hapa Kibaoni unaona kitu kilichotokea, gari tatu zote zilipata ajali. Na baada ya kupata ajali pale, angalia watu walivyokuwa pale ndani. Sisi tumefanya kazi ya kuokoa. Tumefanya kazi ya kuokoa watu kuanzia ajali ilipotokea mpaka sasa hivi. Lakini ukijaribu kuangalia, mimi kinachoniumiza kitu kingine, tumepiga simu sehemu nyingi, viongozi wapigia simu, wengine tunapigia simu hawapokei. Tena labda wanadhani tunawaomba hela au tunaomba nini. Hiki kitu sio sawa. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza Tanzania kwamba niwape pole watu wote waliopata. Lakini ukijaribu kuangalia namna ilivyokuwa inatokea, watu wote wamepata masikitiko sana. Alafu kuna raia wa kigeni, ukijaribu kuangalia shule ya Vision pale ilikuwa na wageni wengi, wote mimi kama mimi nimehusika katika kuokoa miili kama 15 hivi ambao nimehusika mimi mwenyewe binafsi. Sasa huyo ni mimi, lakini watu wengine wamehusika kwa namna gani? Kwa hiyo wamehusika watu wengi sana na ajali imeua watu wengi sana.
Kilichotokea hapa ni ajali ya magari. Gari moja kubwa ilikuwa imefeli breki na baada ya hapo ikagonga magari matatu. Gari la shule moja ambayo ilikuwa imebeba wazungu na gari na Hiace moja na gari ndogo moja. Wakati imetokea tulikuwa tumesimama hapa hapa. Kwa hiyo na nimeona watu wengi wamekufa. Kwa kweli kusema uzembe labda ni dereva, kwa sababu dereva huyu wa gari kubwa nasikia gari ilianza kufeli kutoka mbali. Ina maana angeingiza gari huko shambani. Kwa kweli ukisema watu waliokufa ni wengi, kwa sababu kwenye Costa kulikuwa kuna watu wamejaa na Hiace ilikuwa imebeba abiria, ila sijui gari nyingine kama ilikuwa imebeba watu wangapi. Lakini ukiangalia kulingana na Costa, idadi ya watu waliokuwa kwenye Costa ni wengi na idadi waliokuwa kwenye Hiace ni wengi. Wanahofiwa kwa sababu kwa jinsi ya gari, muonekano wa gari ulivyogongwa na gari ilivyolalia magari yote, inaonekana inaweza ikawa zaidi ya watu 20.
Hospitalini Mount Meru sasa hivi kumpeleka mtoto mdogo ambaye amegongwa, yani kichwani hapa amepasuliwa. Yani sijui kama atapona, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie. Magari ni matatu yaliyogongwa. Kuna gari ya shule, kuna gari ya daladala, lakini pia kuna gari ya private, ambapo hilo lori limekosa mwelekeo kuanzia kule juu kabisa Kilimamoto kabisa.